Ukimlea mtoto wako ipasavyo, kwanza wewe mwenyewe utakuwa na saada fi dunia, wewe utakuwa na furaha katika maisha duniani. Ukimlea mtoto wako ipasavyo, utakuwa na saada fi dunia, utakuwa na furaha ya maisha haya dunia. Hiyo ni kitu cha kwanza, utakuwa na furaha ya maisha yako ya duniani. Wewe mlee tu mtoto wako vizuri, alafu mkute pale amekaa anasoma Qur'ani, anasoma hadithi, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara kazungumzia historia ya masahaba. Utahisi kitu gani katika moyo wako? Unahisi saada, furaha kubwa sana katika maisha yako. Na hii sio muujiza, lazima ufanye bidii, lazima ufanye bidii. Lakini faida nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ala jariyatain hatta tablugha jaa yawm alqiyama ana wa huwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayewalea mabinti wawili, mabinti wawili, maana yake watoto wawili wa kike. Naomba mnielewe vizuri sana kwenye pointi hii ndugu zangu, hasa wale kina baba, kina baba kama mimi. Atakayewalea mabinti wawili mpaka wakafikia kubaleghe na baadaye wakaolewa wakiwa salama. Sasa Kiswahili kinaeleweka, wakaolewa wakiwa salama, maana yake hawakuziniwa hawa watoto mpaka walipoolewa wakiwa salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua dhima, anasema jaa yauma alqiyama, mtu huyu atakuja siku ya kiyama, ana wa huwa, mimi na yeye tutakuwa hivi peponi, mimi na yeye tutakuwa hivi. Kwa nini? Katika dhima, jukumu ambalo amelitekeleza ipasavyo ni kuangalia wale watoto wake mpaka wamebaleghe, mpaka wameondoka nyumbani kwake wako salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika. Unapokuwa na usimamizi mzuri wa familia yako au watoto wako, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia malipo makubwa huko mbele. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili. Hakuna jambo kubwa kama malezi. Hii ni miongoni mwa faida ambazo sisi tunapata. Je, haya malipo anapata baba, anapata mama, wote wanapata. Wote wanapata. Wote wanapata. Lakini la msingi ni kwamba muwasimamie watoto wenu, hata kama ni watoto wa kiume, hawajafanya uchafu huko nje, hawajawaletea dosari yoyote mpaka wamefikia baba tunataka kuoa, baba tunataka kuoa, tumeshafikia umri wa kuoa, wakaoa salama bila kuwachafua mabinti wa watu kule, basi ujue una malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Usifurahie watoto wako, sikia amepiga mimba kule, katia mimba pale, usifurahie hiyo kitu, ni mbaya sana. Leo hii tunaona kama fahari, mtoto wangu kazalisha pale bwana, kijana wangu kazalisha kona pale, kijana wangu ana watoto wawili kule nje. Hii sio fahari, huu ni upuuzi. Huu ni upuuzi wa hali ya juu sana. Sio baba mwenye akili anaweza kuzungumza kitu cha namna hii, wala sio mama mwenye akili anaweza kuzungumza, mtoto wangu rijali bwana, ana watoto wawili wako pale bwana kwa binti fulani. Unadhani ule baba anahisi nini? Wale wazazi wa binti yule wanahisi nini? Wanaumia, mtoto wao kuchafuka. Kwa hiyo hili kila mmoja wenalo kwenye malezi, fikiria watoto wako wasije wakatoka kule alafu wa kule na wao wakatoka wakaja kufanya uharibifu kwako. Ni lazima kila mmoja kae nalo. Kwa hiyo kwenye malezi, ndugu zangu, tuwaweke karibu watoto wetu, tena ukaribu wa hali ya juu. Kina baba ambao nyinyi hamna muda wa kuongea na mabinti zenu, yalowakuta mnaanza kusimulia, kuna vitu vimetokea bahati mbaya, umejitahidi kadiri alokuwezesha Allah tabaraka wa taala, lakini umeshinda. Hili ni jambo jingine. Lakini umelegea, watoto washakuwa wakubwa hawa bwana, wacha tu bwana, hata akirudi saa 5, saa 6, potelea mbali, atajua wenyewe. Hiyo wewe ni masuuli mbele ya Allah tabaraka wa taala, utajibia. Utajibia. Yaani warudi usiku na wewe upo, walala huko maporini na wewe upo, utaulizwa na Allah na utajibia. Kwa kumalizia hotuba yetu ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun lira'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ndugu zangu, hadithi hii inatuhusu sisi sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote, ma min abdin, Hakuna mtu yoyote yastarihi Allahu, atakayepewa uchunga, atakayepewa jukumu la kuangalia au la kulinda raiyatan, akapewa uchunga huo na uangalizi huo, bwana linda hiki, tumekupa amana, waangalie hawa watoto, waangalie mabinti hawa, waangalie vijana hawa. Yamutu yauma yamutu, akafa ile siku anakufa, wa huwa ghashun, na yeye akiwa amefanya ghishi, hakuwalea chochote watoto wake, hakuwaangalia watoto wake hata kidogo, hakuwatafiti usiku na mchana. Yeye ni mtu wa kuingia na kulala na kutoka, wala hakuulizia hali za watoto wake zikoje, tabia zao zinabadilikaje, hakujua. Mpaka watoto wote wanabalaghe, yeye hana habari kama watoto wanabalaghe, wanatoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Mabinti wanabalaghe, yeye hana habari, ni watoto wake, lakini yeye hana habari. Mwangalie mtu, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun liraiyatihi, akafa siku anakufa na yeye akiwa amefanya ghishi, maana yake hakuwajibika liraiyatihi, katika usimamizi wake hakuwajibika. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa mtu huyu atakuwa ameharamishiwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, hawezi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Kosa kubwa alilofanya ni kwamba anta tadkhul wa takhruj bidun an tanzura ila al-usra, abna, banat. Wewe kazi yako ni kuingia na kutoka, huwezi kuangalia familia yako. Je, hawa wamelala kwa wakati mwafaka? Hawa wamelala kwa wakati? Hawa wameamka kwa wakati? Hawa sasa hivi wanabadilikaje? Hawa wanabadilikaje? Wewe una habari? Mpaka baadaye wewe unakuja kufa, hujafanya jukumu lolote katika majukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, hii hadithi inasema illa harrama Allahu alayhi aljanna, katika hadithi nyingine inasema illa lam yajid raihata aljanna, isipokuwa mtu huyu hatopata raiha. Raiha, harufu ya pepo hawezi kupata. Harufu ya pepo hawezi kupata. Hata harufu ya pepo hawezi kupata. Maana kuna watu unajua unaweza usile chakula lakini ukaambia harufu nzuri ya chakula, lakini hutopata hata harufu ya pepo. Hutopata hata harufu ya pepo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wasimamizi tuliokuwa tumetimia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.